Jua, wajua Sara yule bibi yake? Basi kwa taarifa yako, yule Sara anatembea na Choome.
Chome huyo huyo.
Wauliza?
Yaani ndugu yangu, kama una mke tulia, na kama hujaoa tafuta mwanamke uoe.
Kwambie nabii, eh? Wewe tangu lini toka uzaliwe ukasikia mchepuko anapelekwa out hizi hoteli za mtaani? Mchepuko unapeleka nje, unapeleka mbali nabii, mbona unatufelisha sisi wanaume?
Chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge. Chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge.
Mke wangu,
Naam.
kuna nini kwani? Mbona chukua muda mrefu kufungua hivi? Kuna tatizo?
Naumwa.
Ah, unaumwa? Unaumwa na nini mke wangu?
Naumwa tumbo, naomba uharakishe ukaniletee dawa tafadhali mume wangu, naomba uharakishe.
Ah.
Hey! Karibu. Asante mamangu. Oh, ujambo?
Jambo.
Wewe umpotea?
Nipo leo mama kuja kutembelea, ngoja kusema kidole.
Haya.
Chozi, chozi la mnyonge,
Wewe umpotea, sitaki kuja hata kwangu kutembelea mama.
Nipo.
Vipi? Leo ni mama nitoke toke mwenzio. Ha, ndugu we. Leo ni mama nitoke. Nimechoka kujifungia ndani. So ni mama nije nikutembelee mamake.
Nakuona vipi dada jambo?
Hajambo, sijui wewe. Wewe vipi huku na mzee?
Jambo.
Na siku hizi hata kuja kwangu.
chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi
Nitakuja siku.
Sawa, lakini yaani uliamua kuja ile siku ile moja mpaka leo mwanangu.
Wewe kuja siku ndo watakuja wewe.
Sasa yaani mimi nimeamua kuja kutembelea. Wewe mpaka uje usikie umbea ndo uje.
Ah, kawaida.
Tena kiboko mtaani siku hizi.
Enda kwa maji ya kunywa.
Haya mamake. Tena ya baridi basi. Mama wewe, maji mwenda chukua Arabuni jamani.
Natoa sanduku.
Wewe naye hata upate.
chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge. Chozi, chozi la mnyonge, chozi.
Ah, nabii.
Niambie bana.
Haraka hizi za wapi?
Pana bana, kimbia usiku kidogo hapo ipo na mke wangu dawa, yuaumwa.
Ah, anaumwa?
Ndio bwana.
Mke wako?
Ndio yuaumwa.
Ameanza lini?
Pana bana Dondoo, mimi sina wakati wa story bana, mimi nakimbia ndo na mke wangu dawa.
Ah, kidogo nao, kidogo, mbona hasira sasa ndugu yangu?
Sio hivyo bana Dondoo, unapenda historia sana. Mimi nakimbia huko ndo tumbo la msumbua, yuaumwa.
Ana shida gani mkeo kwana? Ana shida gani? Amekwambia? Ah, tumbo.
Ndio.
Anaharisha au ana mimba?
Dondoo, na wakati ujao bana, mimi nakimbia huko, mke wangu yuaumwa.
Ah, we Abraham. Nini huyu?
Chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la
Dada, habari yako? Mzima tu, hata niko salama. Awifi yako mzima pia. Lakini dada, ningependa kama ungepata nafasi uje hapa kazini kwangu, niko na mazungumzo na wewe. Ah, sawa, nakusubiri.
Chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge.
Ah, tulia, mwanzo sitaki salamu zako wewe. Hivi tabia za umbea umbea utaacha lini dondoo?
Sale. Yaani mimi nikiacha umbea huu mtaa mzima huu, kuna watu watakosa habari unajua. Wajua mimi ndo kiredio cha huu mtaa. Nikisema ninyamaze kuna mtu atakosa kunisikiza huko. Hawatajua kitu kinaendelea hapa. Unaelewa kweli?
Habari hizo achia wamama. Wewe si last time unataka kupigwa sababu ya umbea umbea.
Nani mimi? Mimi dondoo nipigwe huu mtaa? Nani atanipiga mimi shujaa? Nabeba magunia sogi kule nashindwa mimi nipigwe na mtu.
Wajikuta mbabe kweli, na juzi hapa ulikuwa umejifungia ndani ya nyumba hutaki kutoka.
Ah, yale mambo ya zamani. Hebu tuongee ya kisasa. Sasa hivi uenda wapi sasa?
Ah, nilikuwa naenda zangu kijiweni kiasi kupigwa pepo alafu narudi zangu nyumbani.
Hiyo ndio shida yenu watoto wa siku hizi. Yaani kazi yenu kuamka asubuhi kwanza kuzurura, mwenda sijui wapi kule kijiweni, mnunue ile jaba mwanze kuchonga chonga mkizurura, hiyo ndio kazi yenu sio? Alafu ukirudi huko unakuja jioni unaambia mamako, "Eh mama, pika nini huko?"
Hapo hapo dondoo tunaanza kubadilishana.
Nini sasa? Mbona kasirika?
Achana na maisha yangu, sawa?
Nini sasa? Ah.
Mpuzi.
Sasa mbona wanikasirikia? Hiyo ndio shida yenu, hamtaki kuambiwa. Yaani mkiambiwa mnaona kwamba mnakosewa. Ah.
Chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge.
Ah, Bladi. Niambie nafanya. Wema. Nakuona tulia tulia.
Bana.
Eto mnaanza mimi shemshe.
Ah, bwana Bladi.
Yo.
Mnaambia.
Shwari.
Wasema, naona ametuliza tu jamaa.
Safi tu bana, safi
Wasema, kijiwe cha semaje hichi kijiwe?
Shwari. Ah.
akijue fresh kimetulia
Naona ametulia wenyewe.
bana
Ndio lazima tuanze mishemishe zetu.
Si ndio?
Unajua tena.
Naona marubu, naona umepiga nini untulia.
kabisa.
Sawa bro. Oh, mazani pita pita zangu last sio kwa wiki iliyopita ama.
Chozi, chozi la mnyonge.
Wewe kaka vipi? Mwanzo niachilie mkono wangu, eh? Una hata kushika mwili kama wewe.
Dada, samahani kidogo, nilikuwa naomba kuongea nawe kidogo tu.
Samani kapelekao vinyagarika wako. Usiniletee mimi. Wataka nini mwanzo?
Ndio maana nimetangulia kusema samahani dadangu, mbona hivyo?
Sasa watakaje?
Kama nilivyosema, muda wako kidogo tu nataka kuongea naye. Hivi hapa mtaani wewe ni mgeni kweli?
Hebu usini. Unajua ni fresh wewe, eh? Wewe ndio kinara wa mtaa, mwenye waje wageni na si wageni. Ndio nakwambia je, samani kapelekao vinyagarika wako usiniletee mimi. Yaani babangu wewe huu mtaa mzima yani wewe. Waje wageni na si wageni. Ehe, ulikuwa unasemaje? Ndio ushajua mimi ni mwenyeji. Ulikuwa unasemaje? Oh. Sasa nimejua. Wewe kumbe ndio design ya wanaume wenye wako na wasichana wageni watolea mimacho. Lakini mwanaume wa aina gani yani? Tena tuheshimiane baba. Usiniangalie usinikotoe mibacho. Umeelewa? Ndio ushajua mimi ni mgeni.
Wanaume mwenye kuona wasichana wageni macho limekupeiwa kama nini? Eh? Lakini mwanaume aina gani wewe? Mwangalie, yaani sura imepayuka kama umeonyeshwa mvua
Leo achimba leo.
Kuna
Kaya bro tuingie.
Angalia, cheki nashinda kukwambia keti.
Au.
Oya, chome.
Fast sana madeo.
Chome.
Leo achimba.
Chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge. Chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge.
Shaoga nini kulikoni kaka, maana umenishtua kwa hata nilikuwa kwa kazi zangu kabidi tu niache. Jambo gani linalokusibu kakangu?
Dada, hata acha nitoke tuzungumze kiasi. Dada, mimi nashukuru tu kwa kusikia wito wangu na kuja mahali hapa mimi na wewe tuzungumze.
Mwito gani huo? Ni jambo gani hasa lenye umenitia kaka?
Dada, jambo hilo lililonitokea mimi ilikuwa tu ni kupenda kwangu.
Unamaanisha nini ukisema nikupenda kwako? Hebu nifafanulie.
Dada, basi pale hotelini mke wangu kanifumania na mchipuko, lakini tulipokuwa tu tumekaa twala, ghafla mke wangu katokea. Dadangu, ilikuwa bonge la aibu.
Haya, hiyo tabia ya kuchipuko ilianza lini kakangu?
Ah, dada, sio kupenda kwangu dada.
Kumbe nkupenda kwa nani?
Dada, mimi ninachokuomba uende uongee na wifi yako, mimi na wewe turudiane. Ndiyo dada.
Hilo tu kakangu.
Ndiyo dada.
Usijali, niachie mimi kwa hiyo naenda.
Asante dada, safari njema.
Haya.
Chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge.
Zena, samahani kidogo, naomba unisikize kidogo tu, naomba unisikize Zena, naomba tuongee kidogo, unisikize. Kama siku Zena, samahani Zena kidogo.
Tokea kule hotelini, naomba unisamehe, lakini japokuwa Zena, mimi nakupenda sana. Kati ya mapenzi yangu kwa mke wangu pia kwako lipo. So Zena, tafadhali naomba tu unisikize unielewe.
Haya, sema.
Pia Zena, hatutaifanya jambo kama hilo huku mtaani, tutakaa tukifanya mambo yetu huko mbalimbali. Samani tu, mimi naomba tuwe pamoja, mimi na wewe tuwe kama tukipendana, tuwe kama hapo mwanzo.
Na je, mke wako akijagundua?
Hapana, tutakuwa tukifanya mambo yetu huko mbalimbali, hatutafanyia huko tu mtaani mtaani.
Uko sure?
Na nina uhakika Zena, na ninachokuambia mimi nina uhakika. Kati ya wanawake naona Zena, wewe ndio mwanamke tu pekee napenda zaidi.
Yaani umetoka huko umekosa kumsifia mke wako, umekuja nisifia mimi.
Hapana Zena, wajua lazima usifiwe, maana mtoto apendeza. So naomba tu nikubalie ombi langu Zena.
Sawa.
Poa, nashukuru.
Tutakutana inshallah.
Kuna mtu alikuwa kuchungulia.
Chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge. Chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge.
Yaani Chome pia na mawazo.
Angalia Dondoo. Pita shughuli zako, niache mwenyewe. Nisumbue.
Sikiza nikwambie ndugu yangu Chome, hii dunia ni kubwa, lakini watu wenye pesa zao wanasema hii dunia ni ndogo sana.
Dunia ndogo, ile kubwa, watu wanasema nini kuhusu dunia, hiyo hainihusu kabisa. Pita na shughuli zako. Niache.
Unawaza nini?
Pita na shughuli zako ndugu yangu. Nisumbue kabisa.
Wajua ndugu yangu Chome, wacha nikwambie, katika hii dunia kuna watu na pesa zao, kuna wale watu ambao wanakula vyao. Wasikie,
Wawe na pesa katika dunia hii, wasio na pesa, dunia iwe kubwa iwe ndogo, mimi nusu kabisa. Pita na shughuli zako. Niache.
unapokula cha mwenzako, chako pia kitakujaliwa hivyo hivyo.
Inakuwa na maisha nini huyo? Lakini achana naye, mimi nishamzoea na maana yake huyo.
Chozi, chozi la mnyonge.
Odi. Odi wenyewe huku.
Karibu nani? Jamani, nani sasa hivi?
Ah, jamani vipi muone, karibu. Karibu jamani, tangu nimekuumia.
Asante, asante.
Karibu ndani.
Jamani, wifi, nanyi mlihama mbali.
Mwenzangu badilisha mazingira, karibu.
Asante. Vipi wewe na kaka hapa nyumbani mko sawa kweli?
Tuko sawa, mbona uliza?
Hamna shida yoyote.
Hatuna shida, mbona uliza hivyo?
Jamani, Mimi hata sikubaliani na hilo wifi yangu.
Mbona kuna nini?
Sikubaliani na hilo kabisa. Nieleze una shida gani ndugu yangu?
Kwani ndugu yako amekueleza nini? Mbona sisi tuko sawa tu, matatizo ya ndoa hapa na pale, lakini tuko sawa.
Ndio mimi nataka hiyo matatizo ya ndoa nielezee wifi yangu nijue kuko vipi vipi.
Kwani amekueleza nini?
Kubaliani na hilo neno lenye umeniambia wifi yangu. Kumbuka mficha uchi hazai.
Sasa mficha uchi hazai jamani, methali zote ni za nini? Kwani amekwambia nini ndugu yako?
Hodi.
Nikueleze nini sasa?
Nieleze tu chenye chaendelea hapa nyumbani.
Sasa ndio huyo mwenyewe amekuja.
Aha, vizuri kakangu.
Ah, hujambo dada.
Sijambo. Vizuri. Kaka, nieleze kulikoni?
Dada, jinsi nilivyokueleza ndivyo hivyo tu nilivyokueleza.
Wifi, unajua kwamba mficha uchi hazai. Mimi nitarejelea hilo hilo neno. Naomba tu basi unidokeze kidogo wifi yangu.
Sikia wifi, mimi nakuheshimu bwana, sawa? Yaani alichokueleza huyu sijui mmeelezana nini, sijui mmeambiana nini, ndio hicho hicho. Yaani niregeshe matapishi kinywani.
Ni sawa mama, nimeelewa. Kosa si kosa wifi yangu, kosa ngurejea kosa.
Ah, lakini si kwa kosa lake huyu.
Sasa ndo unamaanisha nini wifi yangu ukisema hivyo?
Yaani kwa ndivyo kuwa mwaminifu katika ndoa yetu. Alichokosa nini huyu?
Jameni wifi, nishakwambia mimi. Kosa si kosa, kosa nkuregelea kosa. Akirudia paka vitu vyako rudi kwenu.
Akirudi, yani
Akirudia wewe paka tu vitu zako rudi kwenu ndugu yangu. Yaani hapo hata mimi yaani mtu wa kosa akikosea tu mara moja hivi. Wajua wifi yangu, wanaume wa siku hizi wakae na mke mmoja. Wewe ni ukubaliane tu na kila chenye atafanya. Lakini nimemtukana sana huyu kakaangu. Nimemwelezea kila kitu chenye kinafaa kwa mke wake mwenye amemweka ndani. Nimemwambia kila kitu chenye anafaa kutimizia wewe wifi yangu. Kwa hivyo najua huyu hatarudia tena. Lakini pia naye anafaa ujinga huo wenye ameuanza auache.
Wifi yangu, sababu ukisema mwanaume hizi tulia na mke mmoja jamani ndio maisha nini?
Maanisha wanaume wa siku hizi wifi yangu wewe ni wapumbavu.
Oh.
Hawakai na mwanamke mmoja kwa nyumba, hawatulii, ni viruka njia.
Kwa hiyo wifi yangu wewe wakubaliana na ule msemo kuwa akiwa ndani ni wako, akitoka ni wetu, si ndio?
Hapana wifi yangu, simaanishi hivyo.
Eh, unamaanisha nini?
Lakini kakangu nimemwelezea, ameelewa vizuri kabisa. Nimemwelezea nikamwambia kabisa, mke mwenye umemweka kwa nyumba basi kakangu tulia naye, siku hizi kule nje kuna maradhi.
Lakini hasikii.
Jamani dada.
Jamani dada, dada nini? Dada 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 hiyo kwinyo.
Nani? Nani saa hizi?
Chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge, chozi, chozi la mnyonge,